Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, tukiwa ndio tumekamilisha hivi Mazaug Lunch Party 2020 season ya kwanza ndani ya mwaka huu. Lakini tunataka tukuletee exclusive miongoni mwa watu ambao wameweza kuhudhuria ni pamoja na Bi Hadija Kopa ambaye pia ameonyesha kufurahishwa sana na kile ambacho kimeweza kutokea ndani. Tutaweza kushare naye pia furaha yake, nini ambayo anajisikia. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri.
Kwanza hongera kwa kuweza kufika.
Asante.
Ulipopata mwaliko kuhudhuria Mazaug Lunch Party, nini ambacho kilikuja katika akili yako?
Nilijua naenda kuhudhuria shughuli maalumu ambayo nitakutana na Waislamu wenzangu na ambao sio Waislamu kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kuonana hapa na pale. Na unajua pahali panapo mkusanyiko wa watu wengi kuna vitu vingi. Kwa hiyo unaweza ukapata maarifa, ukapata mawazo, ukapata vitu vingi, unaweza ukabadilika. Kwa hiyo nikaona ni kitu kizuri, na hasa kwanza mimi hawa urafiki wetu umekuja baada ya kurekodi kasida na huyu kiongozi wa Mazaug. Kwa hiyo akanipa mwaliko, nikamwambia inshallah nitahudhuria.
Umejifunza nini ndani huko kikubwa?
Mengi unajua, tukikutana na mashehe wanaojua mambo haya, tukisikia na sisi tunajifunza katika vichwa vyetu. Unajua sio watu, sio kila kitu mtu nakijua. Vitu vingine unapata manufaa kama hivi ukija kwenye sehemu za watu, ukimsikia mtu anaelezea na wewe unashika. Kwa hiyo mtu unaweza ukabadilika kutokana na maneno hayo ambayo unayasikia.
Kilichokuvutia hasa ni nini?
Mimi ni mshabiki sana wa Sheikh Kipozeo. Kwa hiyo mimi napenda sana mawaidha yake, kwa sababu anasema mawaidha yake ni yale mawaidha yasiyoumiza. Yaani anazungumza na wewe na huku anakupoza, sio kwa ukali vile mtu watu wengine wanahisi Uislamu kama vile unachomwa kisu. Lakini sio Uislamu, maneno yake ni ya busara, na yule anazungumza na wewe anazungumza na wewe kwa utaratibu, kwa busara, kwa hikma. Unajua ukitaka mtu kumvuta kwenye kitu lazima uzungumze naye kwa hikma. Ukizungumza naye kwa ukali na majigambo na kumkashfu, huwezi kumvuta mtu kitu. Kwa hiyo mimi napenda wale mashehe wanaozungumza kwa hikma kama Sheikh Kipozeo.
Unaona wakati Sule shule anaimba kaswida, unaonekana kama hisia zilikupanda hivi mpaka ikafikia kipindi na wewe ukashika maiki ukaimba. Ilikuwaje ile moment?
Ile kasida naipenda sana, mimi napenda sana kasida. Mimi mwenyewe nilikuwa msomaji mkubwa sana wa kasida wakati niko chuoni. Na wakati mwingine wanasema Islam haipendezi kusema. Mimi nilikuwa nasoma sana kasida na sasa hivi naimba, haipendezi. Lakini mimi nimetokezea kwenye mambo ya kasida mpaka hapa nilipofikia. Chuoni nilikuwa naaminiwa kwenye mambo ya kasida. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda sana.
Tutarajie Bi Khadija kuna siku atakuja kurudi katika kuimba kaswida moja kwa moja.
Kwa sababu mimi sina muda mrefu tena mambo haya ya dunia. Ni umri umeshakuwa na watoto wameanza kutokeza kuimba na nini. Kwa hiyo nadhani insha Allah khairi. Wanasema mtu ukiwa mwimbaji unatamani kila wakati na wewe utoe sauti yako, urembeshe sauti yako watu waisikie unavyoimba. Kwa hiyo unatoka kwenye uimbaji utakuja kwenye kasida kwa kumsifia Mungu. Sauti yako itakuwa kwa kumsifia Mwenyezi Mungu. Wanawake wenzio wakiwa kwenye ukumbi wakisikia sauti yako unavyomsifia Mungu, na wewe kwa sababu ni kioo cha jamii, na wengine watafuata.
Kwa tutegemee Bi Khadija karibuni tu tutakuwa naye.
Huwezi usiseme kitu kama hicho, kwa sababu unajua kila jambo linapangwa na kila jambo unatazama njia, maana ni hii wengine ni njia ya kupatia riski. Kwa hiyo unatizama njia, sasa hivi nafanya njia hii, Mwenyezi Mungu asimamishe kwa njia hii, kwa njia hii, basi unafika wakati unasema sasa hivi basi.
Na kaswida ambayo umefanya na kiongozi wa Mazaug inahusu nini?
Mambo ya ndoa.
Basi neno moja kwa Mazaug, lakini pia kwa watazamaji ambao wanakutazama Waislamu pia.
Nilisahau na ku Sheikh nani Alhadi, na pia ni shekhe wangu mkubwa wa msikiti wetu kule Magomeni. Napenda sana naye mawaidha yake sana. Wakati nakaa Magomeni nilikuwa namsikiliza sana pale msikitini. Kwa hiyo neno nilosema kwa Waislamu, sisi kama Waislamu tusikilize maneno, tuwe na imani, kwa sababu unapokuwa na imani ya dini ndio unapofanya mambo mema, ikiwa kwa watoto, ikiwa kwa mume na kwenye maisha yetu vile vile. Dini ni muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Kumtanguliza Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana kuliko jambo lingine lolote.
Na sisi tunaofanya kazi zetu kama Waislamu tunamtanguliza Allah kwanza, alafu tunafanya kazi zetu. Japo ni kazi za kidunia, lakini Mwenyezi Mungu ni kila kitu. Kwa hiyo tumtangulize Mungu, Mungu atatunyooshea ndoa zetu, kazi zetu, kheri zetu, watoto wetu na kila kitu.
Neno moja kwa Mazauji, yani kiongozi wa Mazauji, lakini hawa ambao wameandaa shughuli hii.
Naambia hii shughuli Mazauji wameifanya kwa udogo sana. Wanatakiwa sasa hivi waifanye kwa urefu sana. Waalike watu wengi kama mimi ambao tuna upeo wa kuweza kuvuta watu pahali pakubwa, tuje tuhudhurie. Tunapenda kuhudhuria vitu kama hivi, lakini tunakuwa hatupati mwaliko, tunaonekana labda waimbaji yani, unaona tu Waislamu sisi watualike tuje, waimbaji wengine waalikwe Waislamu, maanake sisi tuna jumuiya yetu ya waimbaji Waislamu. Tuna na kamati yetu wasanii Waislamu. Kwa hiyo watu walike kwenye shughuli kama hizi, alafu tunaweza kuandaa vitu na sisi kama sisi tukaje tukasoma kaswida au tukaje tukafanya mambo mbalimbali, itakuwa ni nzuri zaidi kwa safari nyingine
Basi nikushukuru sana kwa muda wako.
inshallah. Asante.
Na mtazamaji, huyo ni Bi Hadija Kopa, miongoni mwa watu ambao pia wamehudhuria hapa, lakini pia ameonyesha kufurahishwa sana na Mazaug Lunch Party na anatamani kuweza kuendelea, lakini pia ameahidi kuwa huenda ikawa ni sababu mojawapo yeye kubadilika na kurudi katika upande wa kaswida. Mimi naitwa Mustafa Ismail, endelea kufuatana nasi, tuendelea kupatia updates mbalimbali.